Habari, karibuni tena katika kipindi chetu cha kila wiki kinachokuhabarisha kuhusu mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam na kuletwa kwenu na Vertex International Securities. Pamoja nanyi leo hii ni mimi Franco Atilio. Kwa wiki inayoishia tarehe 25 Oktoba 2024, mauzo katika soko la hisa la Dar es Salaam yalipanda kwa kiasi cha asilimia 36 kutoka shilingi bilioni 4.98 hadi shilingi bilioni 6.78, na kiasi cha hisa zilizouzwa ziliongezeka kwa asilimia kubwa zaidi kutoka hisa milioni 2.05 hadi hisa milioni 7.3. Jumla mtaji wa soko uliongezeka kwa asilimia 0.73 kutoka shilingi trilioni 18.11 hadi shilingi trilioni 18.25. Mtaji wa soko la ndani pia uliongezeka kwa asilimia 0.09 hadi shilingi trilioni 12.17 kutoka shilingi trilioni 12.16 kutokana na kuongezeka kwa bei ya hisa za CRDB na DCB. CRDB ndio iliongoza kwa mauzo katika wiki hii ikirekodi shilingi bilioni 4.33 ambayo ni sawa na asilimia 87.02 ya mauzo yote, ikifuatiwa na TBL yenye asilimia 35.54. Kwa upande wa bei, Afriprise ilipoteza shilingi 15 wakati hisa za CRDB ziliongezeka bei kwa shilingi 20 na za DCB zilipanda kwa shilingi 15. Kwa upande mwingine, DIC iliongezeka kwa shilingi 20. CRDB iliongoza wiki kwa wingi kwa asilimia 87.02 ya mauzo ya hisa zote zilizouzwa kwa wiki. Wiki hii ilishuhudia hisa za CRDB zikitawala kwa wingi katika mauzo kwenye kaunta ya kawaida ya biashara na ile ya makubaliano ya kabla, yani pre-arranged block trade. Wiki hii ilishuhudia wawekezaji wa ndani wakiendelea kutawala mauzo ya soko wakirekodi jumla ya shilingi bilioni 6.69 na hivyo kuimarisha matarajio ya ushiriki mkubwa zaidi katika wiki zijazo. Katika wiki hii kulikuwa na miamala 72 kwenye soko la hati fungani ambapo soko lilisajili shilingi bilioni 74.35. Mnada wa hati fungani za muda mfupi, yani Treasury Bills nambari 1163 uliofanywa tarehe 23 Oktoba 2024 ulivutia zabuni 46 ambapo zote zilifaulu, huku wawekezaji wote wakijikita kwenye hati fungani ya mwaka mmoja. Jumla ya fedha zilizopatikana ni shilingi bilioni 88.75. Mpaka hapo tumefikia mwisho wa mapitio ya soko la hisa la Dar es Salaam kwa wiki iliyoishia Ijumaa ya Oktoba 25, 2024. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwemo X, Facebook, Instagram, LinkedIn pamoja na YouTube ili kupata taarifa mbalimbali za mwenendo wa soko la hisa la Dar es Salaam. Usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Vertex International Securities, we turn financial visions into reality. Mpaka wakati mwingine tena, ulikuwa na mimi Franco Atilio.